Nimekuita kwa sababu nimeona ikiwa hujafanyiwa maombi ya ukombozi, kama hautafanyiwa maombi ya ukombozi, baada ya miezi 4 utakuwa utembei. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Maana sasa hivi ninaona sio kwa sababu ya mwili, wala usijue kwa labda ni kwa sababu ya mwili. Tembea hapa na pale barabarani, huna tena nguvu. Miguuni kama inaishiwa nguvu.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio, ni hivyo siku hizi zote nashangaa kwa miguu.
Ha?
Nashangaa miguu waga tu inaishiwa nguvu, mara inauma, miguu nayo inakuwa kama
Inaishiwa nguvu. Naona hivi vitu. Kwa sababu Mungu ameniambia ni uchawi ambao umetumwa juu ya miguu yako ni kwa sababu ya wivu wa kibiashara.
Prophesy.
Unanielewa vizuri?
ndio.
Kwa sababu ninaona ukiwa unafanya biashara, na ulipokuwa unafanya biashara nikawa ninaona uchawi ambao umetumwa kwenye biashara yako, na hapa nikaona unafilisika na ukaona mahesabu ya kufunga biashara.
Ndio.
Prophesy.
Ndio kabisa. Na yani nilikuwa nafanya sana biashara. Nilikuwa ni mama tu wa biashara ndogo ndogo.
Sawa, lakini mimi nilichokuwa ninakiona ni wivu wa biashara ambao ulipelekea wewe ufunge biashara. Kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakiona ni kwa sababu faida, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini baada ya hapo wakaamua kufunga hizo biashara zikawa zote. Na kile ambacho kimefanyika, Mungu akasema nikuondoe kwa sababu uchawi ambao umekaa ndani ya mwili wako unasababisha leo ukipata hela iishie kwenye kutibu mwili wako. Ukipata hela iishie kwenye kutibu mwili wako.
Prophesy,
Wakati umekaa pale, Mungu akawa amenionyesha ya kwamba miguu sasa hivi haina nguvu kabisa. Ni kama ukitembea tu kidogo uweze. Ni kwa sababu walizuia, maana biashara zako zilikuwa za kwenda alafu narudi, za kwenda kuchukua vitu alafu urudishe. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba ni kwa sababu ulikuwa unafanya biashara ya kutoka.
Ndio.
Hiyo ndo kitu ambacho waliwinda, wakawinda miguu yako. Na tangu wameleta shida kwenye miguu, hauna moyo wa kufanya tena biashara na biashara.
Na kweli hata jana nikawa nimepika hata biashara, nilikuwa nafanya biashara mpaka ya duka zote nikafunga. Na sasa nienda nikichukua mkopo benki hata milioni ndani ya mwezi mmoja hata sina.
Maana hapa nilianza kuona miguu yako inakosa nguvu taratibu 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 taratibu. Na hapa sasa hivi huwezi tena ukafanya biashara kama ulivyokuwa unafanya zamani. Hata kama leo ungepewa hela, ungebaki unakaa chini, labda uagize mtu akusaidie kwenda. Maana nguvu hakuna, miguu haina uwezo wa kwenda.
Kweli kabisa.
Mungu ameniambia nitoe hiyo roho leo, na baada ya maombi ya leo miguu yako itakuwa safi, utafanya shughuli zako, mambo yako yote yatakuwa safi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimetamka uzima kwenye miguu yako. Nimetamka uzima kwenye miguu yako. Unajua kila ambacho kiliwekwa kwa huyu mama ni uchawi. Naona ukiwa unakanyaga uchawi. Unanielewa vizuri? Na hapa sijajua, lakini mimi naona ukiwa unatoka nyumbani. Unanielewa vizuri? Kuna siku ulikuwa unatoka nyumbani, na naona unatoka nyumbani. Sawa?
Prophesy.
Kabla ya kufika barabarani. Unanielewa? Ninaona unajikwaa. Yaani I don't know, lakini naona kama mtu anataka kuanguka, unaanguka chini. Na hapa
Zoom it.
ninaona vitu ambavyo walikuwa wamekutegeshea ili uweze kukanyaga.
Zoom it, Papa.
Kwa hiyo ni uchawi ambao uko kabisa kwenye miguu yako. Sio ugonjwa, uchawi. Unaelewa?
Ndio.
Leo baada ya mambo inakuwa sawa.
Amina.
Kwa mwepesi kwenye miguu. Kwa jina la Yesu. Kwa mzima. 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 Kwa mzima.
Imekuwa mingi nyumba yetu imekuwa ya matatizo nyumbani kila siku.
Sawa, lakini leo umejionaje?
Najisikia furaha, nahisi hata kukombolewa ndani yangu.
Haleluya. Hapo umejionaje? Hebu mpatie mic nzuri. Ona?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Sasa Mungu ameniambia ukombozi huu utaenda hadi kwenye ndoa.
Amina.
Unanielewa? Maana kilio chako kwa muda mrefu kimekuwa kwa habari ya ndoa. Mungu ameniambia, sikiliza kwanza. Mungu ananiambia
Achiliwa njia.
unanielewa?
Amina.
Yaani nimemaliza.
Amina.